Christmas and Happy New Year. Mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui, ni kipindi cha mwisho kabisa kwa mwaka 2019, mwaka ambao bila shaka umeweza kushuhudia namna ambavyo ilani ya CCM imetekelezwa kabla ya mapema Januari kuanza mchaka mchaka wa mwaka 2020. Kila laheri mtazamaji, tunakushukuru kwa namna ambavyo umeweza kutunga mkono kipindi chetu cha mwisho kabisa. Leo ni kipindi maalum kabisa, tunaangalia mamlaka moja muhimu kwa maisha na ustawi wa maisha ya watu wa Zanzibar, ZURA. Unajua ZURA ni nini? Hujui? Basi ungana nami ujue ZURA ni nini, wanafanya kazi gani, utaweza kuona yote hayo.
Hapa tupo katika eneo la Mtoni, katika pwani ya Mtoni hapa ni sehemu ambayo inatumika kwa ushushaji wa mafuta katika pwani hii. Na hili bomba mnaloliona hili ni bomba ambalo limekwenda mpaka baharini, na tuna depoti nyingi hapa, lakini sisi ya kwetu sisi zaidi hapa ni hii ya mwisho. Kila moja na bomba lake la mafuta, na eneo hili kiuhalisia haliruhusiki kwa shughuli zozote za kijamii katika eneo hili kwa sababu ya hifadhi ya haya mabomba ambayo yanakwenda baharini. Hapa kuna uwezo wa kufunga meli mpaka 4 kwa pamoja. Ujaji wa meli hii umekuja kuongeza zaidi kupatikana kwa mafuta kwa haraka, kwa sababu ni meli ambayo kubwa inabeba tani nyingi zaidi kuliko ile iliyopita,
Sasa hivi kwa hiyo hapa kuna mazingira ya uhakika wa kupatikana mafuta.
bila wasiwasi wowote mpaka sasa hivi.
Kwa jina naitwa Joseph Rafael Mabagala, ni mkaguzi mafuta kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati. Mafuta kama unavyosema, mafuta yanatoka mbali. Kwa mfano kama kampuni ya Zanzibar Petroleum mafuta yanatoka Mombasa, Kenya. Japokuwa wanakuwa wanaleta na certificate zao za vyeti vya ubora, lakini safari ni safari, mafuta yanaweza akafanyika chochote njiani. Kwa hiyo ndio maana mafuta yakifika hapa ni lazima yakaguliwe ubora wake pamoja na kiwango chake. Changamoto kwa sasa hivi ni bandari yetu hapa. Bandari yetu kidogo sasa hivi inazidiwa. Ukiangalia kuna muda mwingine meli inaweza ikaja na mzigo mkubwa, lakini maji yakitoka kama hivi, unakuta inakaa pembeni kwanza mpaka maji yatakapojaa ndo ianze kushusha mafuta.
Zamani tulikuwa mafuta yanaisha, tuna katika ghafla, hatujui kama yapo au hayapo. Sasa kunaonekana kuna tofauti kubwa. Hii ni kwa nini?
Moja ya sababu kubwa hapo ni kuwepo kwa mdhibiti. Unajua, anapokuwepo mdhibiti sehemu yoyote, basi huduma lazima zitapatikana kwa ubora zaidi, kwa ufanisi zaidi.
Kwa nini ama ni hatua gani ambazo ZURA wamechukua mpaka kuondoka kwa vidumu vile?
Kuwepo kwa madumu yale, ZURA kwanza imepiga marufuku mtu mvuvi yoyote kama anataka kununua mafuta, kwa sababu wavuvi tunajua kama wana boti na wanatumia vidumu. Kuepusha hiyo changamoto ya kukataza madumu moja kwa moja, ZURA imeandaa vibali maalum ambapo wavuvi wote wanatakiwa kuja kupatiwa kibali ambacho kinadumu kwa muda wa mwaka mmoja bure kabisa, kwa ajili ya kuweza kudhibiti ununuaji wa mafuta ya madumu, kwa sababu mafuta zamani watu walikuwa wakinunua sio kwamba ni wavuvi, hapana. Mtu ananunua mafuta anaenda kuhifadhi makwao akisubiri shortage ya mafuta itokee aweze kufanya biashara ya mafuta kwa kupitia madumu. Mafuta yanapofika huwa yanakuja na kama nilivyosema vyeti vyake vikionyesha ubora na kiwango chake kilichokuwepo katika ujazo wake. Kuna maafisa kutoka TRA, ZRB, ZURA pamoja na ZBS. Wao kazi yao kubwa ni kwenda kuhakikisha kile kiwango kilichofika pale. Lakini pia vile vile tuna taasisi ya viwango Zanzibar ZBS, wao kazi yao kubwa ni kwenda kuchukua sampuli katika matenki na kwenda kuangalia ubora wa yale mafuta. Baada ya kugundua kwamba mafuta yako salama, ndipo ZBS inaruhusu ushushaji ule wa mafuta utokee, uendelee. Kabla ya kupelekwa vituoni, yanawekwa alama ambayo alama hiyo inasaidia uchakachuaji wa mafuta usiendelee. Unajua, mara nyingi vituoni wamekuwa mwanzo kabisa kabla ya ZURA wamekuwa wakichanganya mafuta ya taa pamoja na diesel. Kuondosha hiyo, ZURA imeanzisha huo mfumo wa uwekaji wa alama katika mafuta, na yanapofika vituoni kuna gari maalum kwa ajili ya kudetect, kwa ajili ya kuangalia ile alama kama ipo. Kama haipo basi huwa tunafunga kituo hapo hapo na atatakiwa kulipa faini. Kwa mfano kama sasa hivi mwisho wa mwaka huu kuna meli tatu tunategemea kuzipokea hapa kutoka kwenye makampuni matatu yote tofauti.
Ambapo mbili zitaingia kesho inategemewa na nyingine siku za mbele zinazokuja. Kwa hiyo kufika mwisho wa mwaka pamoja na sherehe zilizokuwepo hapo mbele, tuna uhakika kwamba mafuta yataweza kuwepo kwa uhakika zaidi.
Tunajaribu kuona na kupata elimu ndogo kabisa kwamba inakuwaje pipe moja ipitishe maji, mafuta taa, diesel, petroli na mafuta yetu yawe salama. Depot manager, nini hasa mnachokifanya au kinatokeaje na uhakika wa mlaji mafuta haya uko vipi?
Uko salama, kwa maana kwamba katika line sasa hivi hapo ilipo tumeweka maji, yani kutoka melini kuja mpaka kwenye matenki kuna kuwa na line inabaki na maji muda wote. Lakini tunapoanza kupokea mafuta, yale mafuta yatasukuma yale maji yataingia kwenye tenki. Alafu baada ya pale tunabakisha tena maji. Kama itakuwa kuna mafuta aina nyingine, yale mafuta aina nyingine ndio yatasukuma yale maji, alafu yatakuja yale mafuta mengine. Lakini
Maji haya yaliyopo sasa yatatoka wakati gani? Au yatachanganywa moja kwa moja kwenye mafuta?
hayo yanakuwa kwenye mafuta, lakini mafuta kwa kawaida yanakuwa juu kwa uzito wake na maji yanakuwa chini. Sasa baada ya pale kupokea, kinachofanyika ni kwamba tunayatoa yale maji, kuna utaratibu wa kuyatoa, alafu yanabaki kiasi kidogo ambayo hayo yanalinda tenki. Ndio tunachofanya.
Okay.
Sasa inapotoka baharini mafuta au maji yanakuja mpaka hapa.
Ndio. Ndio.
Sasa tunataka kuingiza kwenye, kuna tenki nne na hizi valve ziko nne. Kwa hivyo hii hapa ya diesel na hii ya diesel, hii hapa ya petroli na hii ya petroli.
Hii ni ya Okay. Okay.
Kwa hivyo inapokuja labda tuseme petroli, tunasukuma, tunataka kuingiza kwenye tenki kubwa kule, tunafungua valve ya katikati inakwenda kwenye petroli.
Ndio. Ndio.
Lakini kwanza kabisa kuna kuwa na maji, yatasukuma maji yanakwenda huko.
Lengo lake ya maji kubakia humu ni nini hasa?
Mawili. Moja ni kwamba line yenyewe tunaiacha na maji kwa sababu ya usalama. Bahati mbaya labda kuna mtu anaweza kuamua kwenda kutoboa kule, hapati kitu, hatapata maji. Lakini la pili, tenki lenyewe tunaweka maji kwa sababu ya kwamba ikiwa bahati mbaya tenki labda litakuwa linavuja, kwa hivyo kule kupungua kwa ile level ya maji kuna ile mapema kwamba hapa kuna tatizo.
Kunatoa indicator ya mapema kabisa.
Ukiangalia hiyo valve iko juu na valve nyingine hiyo iko huko iko juu. Sasa maji yanakuwa chini ya hapo.
Okay.
Sasa hata kama yatakuwepo inakuwa hayatoki kwenye ile valve ya kule kwenda kule kwenye gari. Unaona ile pipe iko chini na hiyo valve iko chini, kwa maana kwamba hapo ni chini kabisa. Kwa hivyo yatakapotoka maji kufikia katika kiwango hicho cha hiyo pipe ni labda hiyo cube.
Sasa hivi kuna mafuta ya kiasi gani huko?
Sasa hivi yako almost empty kwa sababu tunasubiri meli.
Utaratibu wa mafuta unavyofanyika hapa Zanzibar na sehemu nyingine, baadhi ya nchi duniani huwa wanafanya hivyo hivyo, kwa sababu ya nature ya mafuta ilivyo kikawaida. Hata ukikaa nyumbani kabisa utakuta kwamba ukichukua mafuta ukiweka na maji, ndani ya muda fulani mafuta na maji hayawezi kuchanganyika. Kwa hiyo ndicho kinachofanyika hapa, huwa maji yanatumika kwa ajili ya kusafisha, then baadaye huwa yanatolewa kwa taratibu, kwamba huwa yanawekwa kwanza, yanajitenga, then maji yanatolewa chini kabisa, na mafuta yanayotolewa ni yale ambayo yako juu kabisa, ambayo tayari yamesha na kwa vile nini uchakachuaji ambao huwa tunafuatilia sana, ndio maana hata ZURA ikishirikiana na kampuni tofauti tofauti ikiwemo GFI tunaenda vituoni pia kuangalia ubora wa mafuta.
Mchajichuja.
Vile vile tunawashirikisha ZBS, tushai kufanya. Kama ingelikuwa taratibu hizi zinaleta uchakachuaji ama zinaharibu mafuta, tungeona matukio hayo katika vituo vya mafuta. Lakini tushaenda na ZBS vituo vya mafuta na tunakuta mafuta bado vile vile yapo katika ubora.
Yaani saa nyingine watu wamekuwa wakipeleka shutuma za makusudi kwamba mafuta ya kituo fulani si mazuri kwa sababu yana maji na gari zinakufa.
Shutuma hizo vile vile tushazipokea pale ZURA na huwa tunazifuatilia kwanza kwa kuwapa elimu, kwa sababu kuna vitu kama nilivyokuambia wewe sasa hivi watu wanajua kwamba mafuta na maji pengine zakachanganyika, hicho kitu hakipo kwanza. Shutuma za mafuta kuharibika ni shutuma nyingine nyingine za uchakachuaji wa aina nyingine, sio wa maji.
Kwa hiyo zile gari ukisikia imeharibika, imetema, imekohoa, sijui imefanyeje,
Kuna kesi nyingine tofauti tofauti, sio
lakini sio za maji.
Sio maji.
kwamba maji. Labda tuseme pengine kuna pirika za maji ya mvua, labda imetokezea kesi nyingine nyingine, sio kwamba mafuta yamechanganywa na maji huku, hapana. Hiyo ni kutokuelewa tu, lakini kwa watu ambao wapo katika industry za mafuta ni vitu ambavyo vya kawaida.
Inavyofanyika huko.
Mtazamaji, kwa niaba yako leo nahangaika nao watu wanaitwa ZURA kuweza kujua wanahakikishaje maisha yako yako salama katika usimamiaji wa shughuli muhimu sana ambayo wao wamepewa kwenye sheria ya nchi hii. Tutaangalia kwa namna moja utekelezaji wa ilani ya CCM unatekelezwa kwa kasi ya kiasi gani katika sehemu ambayo wenzetu wamepewa dhamana. Twende wote hadi mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kumbuka leo ni kipindi cha mwisho kabisa wa mwaka 2019. Bila shaka tutapokea maoni mbalimbali ya namna gani 2020 kipindi cha kwanza tukimbie mchaka mchaka wa kasi gani unayoitaka. Utatuambia wewe mtazamaji hapo mwisho utakaweza kutumia maoni. Twende wote hadi mwisho wa kipindi chetu cha leo cha Kutoka Kisiwandui. Gani unaweka? Kwa nini unaweka dawa?
Hii ni maka ambayo inaitwa T1 kwa jina, kwa sababu kuna T1, T1 na kuna T1 T1 plus.
Je? T1.
T1 plus inakuwa kwa ajili ya mafuta taa na hii T1 kwa ajili ya diesel na petroli.
Kwa nini mnaweka dawa hii ya T1? Kwa nini?
Tunaweka dawa hii kwa sababu kunakuwa kifupi ni kuzuia uchakachuaji. Sababu
Kama mafuta yamechakachuliwa, dawa hii ukiweka inakuwaje?
sisi tunajua kama mfano lita 2000 tunajua tunaweka kipimo yetu kama 160 dawa yetu. Kwa hiyo tunakwenda kupima kule kuta una lita 2000 lakini dawa sio 160, unajua kama kuna mafuta umeongeza.
Okay. Nini kipimo gani cha dawa ambacho nyinyi mnajua kwamba ukiweka unajua kama hii?
Ziko mashine ambazo wazuri wanakuwa wanapita wanaangalia kwa vituo.
Okay. Kwa hiyo mnaweka nini dawa?
Ndio.
Magari yote yanakuja kuchukua mafuta humu ndani, lakini watao kwenda ku verify ni ZURA.
Yote, yes. Ndio. Watu wengine sio sisi. Sio sisi.
Okay, weka tuone basi. Hii ni ya kiwango gani unaweka?
Hii ni 4000 kwa 320.
Ndio. Okay.
Yeah.
Hapa tupo katika depot ambayo magari yote ya mafuta huja kwa kazi maalum ya kuchukua mafuta kupeleka vituoni. Kwa hiyo tunajifunza jambo jipya kwamba dawa hii ambayo inawekwa ya kuzuia swala zima la uchakachuaji wa mafuta, je, tumeweza kuudhibiti kwa kiasi kikubwa? Je, ZURA wanatimiza wajibu wao kwa kiasi gani? Hapa ndio tunapoona umuhimu wa mamlaka hii ya udhibiti wa nishati ya maji pamoja na mafuta ya ZURA. Mtazamaji, leo hii tunao ZURA, tunatazama utekelezaji wa ilani ya CCM kwa kiasi gani wanafanya kazi, kwa kiasi gani.
Kikubwa tunachofanya huwa tunapita vituo mbalimbali tena kila siku, kila siku huwa tunakwenda huko kwa kushtukizia, hakuna mtu anayejua na mtu anayepima ni mtu tofauti na anayetia dawa hapa. Kwa hiyo tunakwenda kule, tunachukua sampuli ya mafuta, tunapima, je, kiwango cha dawa kilichowekwa katika mafuta kimo kile kile. Kama kipo tofauti, tunajua kwamba pengine ametafuta mafuta mengine ambayo hayajatoka ndani ya depot akayatia, anajua alipochukua mwenyewe ama amechakachua, na kwa sababu akichakachua kodi ya serikali kwa upande fulani inaathirika.
GFI kwa kirefu chake unasema ni Global Fluids International, ambayo kwa inasimamia fluids. Kama unavyojua fluid ni vitu vimiminika kama mafuta, maji na nini, lakini hapa kama hapa ilipo inasimamia masuala ya mafuta ambao huwa tayari anakuja kutoka nje anafika hapa, sisi tunayasimamia kwamba yale mafuta yasichakachuliwe, kwamba watu walikuwa wanachukua mafuta wanayatia mafuta petroli, mafuta taa au diesel, mafuta taa. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe unakwenda kwenye kutia mafuta sheli, kumbe nusu na nusu na robo ni mafuta ya taa. Kwa hiyo unapoendesha gari yako siku mbili tatu, unasikia gari imeharibika na nini. Vile vile tunapoweka dawa yetu sisi, kwa maana hiyo mafuta ya taa yana dawa yake peke yake na petroli na diesel na dawa yake peke yake. Kwa hiyo unapoweka mafuta ya taa ambayo kuwa yamechanganywa na dawa hii huku, ile dawa nyingine ambayo ni ya petroli na mafuta ya taa inakuwa haipo. Kwa hiyo tukipima sisi naona bana, wewe umechanganya mafuta ya taa na petroli, sawa eh? Kwa hiyo umechakachua. Kwa hiyo unapokuwa umechakachua, tena hukumu nyingine zinapita kwa wenyewe. Sisi tunatoa taarifa kwa bana, kituo fulani mafuta yamechakachuliwa, kwa hiyo wao wanajua hatua gani wachukue baada ya hapo. Kwa hiyo sisi kubwa tupo katika kulinda ubora na usimamizi wa mafuta, kwamba je, mafuta haya yaliyotoka yamelipiwa kodi? Kwa hiyo sisi mafuta yakifika hapa haiwezi kutoka gari mpaka ambapo kuwa tumeweka dawa yetu sisi, ambayo kwa tunaita ni maka, ni kama marking. Kwa hiyo tunapoweka marking, tunapopita sisi ukiona kama mafuta yako hayana marking, tunasema mafuta umeleta kinyume na taratibu. Kwa hiyo wao watajua wafanye nini, taratibu za ZURA zinapita hapa. Sisi kubwa ni kama wasimamizi tu.
Mafuta yake yamepasi kwa kiwango ambacho kinatakiwa,
Ndio kiwango kile kile ambacho ameyachukua katika depot,
ambacho kimetoka katika depo, ndio
kwa maana hayajafanyiwa uchakachuzi wa aina yoyote.
hayana uchakachuaji wa aina yoyote.
Kwa vipimo vya kitaalamu inaonyesha nini
Ni kwamba ni pasi, kifupi ni yamepasi, yani kile kiwango kilichowekwa ni kile kile ambacho hakijapungua. Kwa hiyo kwamba hakuna kiwango chochote cha mafuta aina yote ambayo yameongezwa kwenye tanki zaidi yale ambayo yamechukuliwa depot.
na nini kinachofuata sasa baada ya hatua hii?
Kinachofuata ni kuweka saini tu. Mimi afisa wa ZURA na saini na manager naye ana saini kuhakikisha kwamba kweli katika siku hii tumemkagua katika nini yake na inabakia katika rekodi zake.
Hii mnafanya pengine kwa vituo vingapi kwa siku?
Vituo inategemea, tunaweza kufanya 4, 5, 6, siku nyingine 2. Kwa vituo ambavyo vipo karibu karibu tunafanya mpaka 5 kwa siku. Lakini kama vituo viko mbali na kuna shamba zingine 2, 3.
Lakini kila siku lazima mnafanya hivyo.
Lakini kila siku tunafanya na tunahakikisha kila mwezi tunamaliza vituo vyote Unguja na Pemba. Na baadhi ya vituo tunarejea mara 2, mara 3.
Kuta vidumu kuhangaika, leo hamna, leo yapo. Ulikuwepo?
Eh, nilikuwa naiona.
Ulikuwa unaiona ile hali? Unailinganishaje na leo?
Ah, siku hizi mbona fresh.
Kwamba wakati wote mafuta yanapatikana.
Yapo sehemu zote mafuta yapo nini.
Wewe ni mteja mnunuzi mkubwa mafuta?
Eh, kutokana na kampuni yangu.
Kila siku unanunua mafuta kiasi gani au kila wiki?
Ah, inategemea tu kama pengine leo lita 760. Inategemea na umeme, kwa sababu ukizima umeme kule kampuni yangu jenereta inakuwa linafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo ninapofanya kazi inabidi mafuta je kuchukua pengine baada ya wiki, wiki mbili,
Kwa hiyo nadhani huduma za Shell zimeimarika kwa kiasi gani?
kiasi kikubwa sana.
Kikubwa sana.
Mhm.
Zamani ulikuwa unasema kuna uchakachuaji pia ulikuwa unafanyika. Ulikuwa unawaathiri sana watumiaji. Wewe ulikuwa hukutani na hilo jambo?
Ah, tukasikutana ile jambo.
Tunatazama kwa kiasi kikubwa namna gani sasa ZURA wanafanya kazi pamoja na mapatna wakubwa, wafanyabiashara ambao wao shughuli yao kubwa ni kuleta mafuta hapa visiwani Zanzibar. Naanza kuzungumza naye mmoja kati ya wafanyabiashara hao, Bwana Altaf. Hebu tuambie, sasa ni mwaka wa 9 unaelekea wa 10 wa Rais Daktari Ali Mohamed Shein. Wafanyabiashara wa sekta muhimu ya nishati ya mafuta, mnadhani kuna jambo lolote Dr. Shein amelibadilisha ama biashara hii imeimarika kwa kiasi gani?
Mimi kwanza nampongeza sana kwa sababu lile gurudumu la maendeleo nimeliona limesogea sana. Kwa mfano sisi kama makampuni ya mafuta tuchukue statistics za kawaida tu kwamba idadi ya watalii ambao wanakuja ndani ya Zanzibar, hoteli ambazo zilizoongezeka. Tathmini zetu mwaka 2005 tulikuwa tukifanya import ya mafuta ilikuwa lita milioni 5 kwa mwezi, ambayo hii tunachangia pamoja na mafuta ya ndege. Leo tathmini zetu wakati Rais Shein alivyokuja mpaka hivi sasa hivi kipindi hichi cha mwaka 2019 tuko takriban kwenye milioni kati ya 12 hadi 16, kwa sababu kuna wakati season za watalii zinatofautiana. Kwa hiyo kuna miezi ambayo mauzo yanapanda, miezi mauzo yanashuka. Kwa hiyo kutokana na mfumo huu na imports vile vile zinafanywa planning hivyo hivyo kwamba okay, sasa kuna off season imports zake zinapungua, kama ni on season basi imports zinaongezeka. Kwa hiyo hii ni growth kubwa sana, ni growth kubwa sana, na navyoona kwamba bila ya vision ya kiongozi wa serikali au wa nchi kuwa na vision kama hii kwamba tulete maendeleo, kwa sababu chukua tu hivyo kwamba kama mafuta yameongezeka na mafuta ndo gurudumu la kuzungusha kila kitu, ina maana shughuli zingine zote za markiti, magari, watalii, airport, mabenki, kila kitu imefanya kazi kwa ziada, na importers wengine katika mambo ya ujenzi, kutengeneza mahoteli, repair, maintenance, yote inategemea katika mzunguko huo huo. Sasa kama mafuta yameongezeka katika tathmini zake, ina maana kuna development kubwa sana ambayo imekuja, na hiyo development inakuja kutokana na rais na serikali yake, wakati wanapokaa wana vision ya kuangalia kwamba tusogeze vipi. Hatuwezi tukakaa kila siku pahala moja. Tulikuta kwamba tunauza karafuu, basi tubakie tunauza karafuu tu peke yake, haiwezekani.
Kuna wakati mwingine tunafikia tunataka tuuze, sasa tutafuteni na mbinu nyingine, tuna dagaa basi tuuze na dagaa ili iweze kuleta mapato, ili iweze kuleta development zingine zote za kiserikali. Miradi mingi ambayo imeshaiona, na sisi ndo tunafurahi sana kwa rais wetu amejitahidi. Kuna miradi kama ya barabara sasa hivi huko Nungwi kote huku kuanzia Kinyasini mpaka nani yote inajengwa. Sasa barabara zikiwa nzuri, ina maana na watu wanakuwa wanahamasika kuna magari vizuri, na magari yakiwepo, ina maana sisi watu wa mafuta vile tunapata biashara na tija humo humo. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Kipindi hichi chote cha kwake tumekuwa naye, yani naweza nikasema 101% kwamba tumekuwa na mafanikio mazuri sana kiuchumi, tumekuwa na usalama mzuri, na hali kadhalika Zanzibar hivi, hata sisi tukiwa tuna mabosi wetu wakija, wageni wetu wakija, angalau kile kifua kiko juu kidogo kusema kwamba hapa tupo Zanzibar na nchi ambayo watu wanapenda kuja na tunaionea heshima kubwa sana. Kuwepo kwa taasisi ya ZURA imetusaidia sana sisi kama makampuni ya mafuta, kwa sababu tumekuwa na uwazi zaidi baina ya sisi na serikali katika mfumo wa uingizaji wa mafuta mpaka amefika ndani ya nchi, mpaka tumekuja kuyauzia kwa wananchi na kusukuma gurudumu la maendeleo.
Hapa ni katika eneo ambalo bandari ya depot maalum ya mafuta serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inakusudia kabisa kuweka uwekezaji wake hapa, na tayari ukitizama hivi ni sehemu ambayo inakuvutia ama eneo ambalo linaonyesha wazi kwamba kuna jambo linaweza kutokea. Imetulazimu kuja kutizama eneo hili, dhamira ya serikali iko wapi. Nimeambatana pia na maafisa wa ZURA kuweza kujua
Eneo hekta zinakaribia 380 na kwenye ukanda wa pwani huu kwa urefu ni kilomita 6. Ndipo kuna eneo la serikali ambapo kutajengwa hiyo bohari kubwa ya mafuta pamoja na miundombinu ya bandari. Lakini pia vile vile baada ya eneo la serikali kutakuwa na barabara ya mita 30. Baada ya hiyo barabara kutakuwa na ploti nyingine huko maeneo kwa ajili ya wawekezaji waliokopo mtoni, kwa sababu watakapohamishwa watakuja huko. Kwa hiyo eneo jumla yake kwa ukubwa wake ni hekta 380 na limegawanyika kwa mita 400, barabara mita 30, baadaye kuna mita 200 kwa ajili ya wawekezaji. Kitu kikubwa ni hicho kina cha maji, kwa sababu itakapojengwa miundombinu ya hiyo ya jeti, meli kubwa zitatakiwa kuja kufunga hapa, kwa sababu challenge tuliokuwa tunayo mtoni mojawapo ni hiyo kina cha maji. Kina cha maji cha mtoni, meli ukizidisha ujazo kadhaa haiwezi kufunga mpaka maji yajae. Lakini na ukiangalia mafuta tunawaleta pale ni kidogo, tani 1000, 1400, 2000. Kwa hiyo itakapojengwa bandari ya hapa tutakuwa tuna uwezo wa kupokea meli kubwa za mafuta zenye ujazo mkubwa wa mafuta kwa wakati mmoja. Hatua mpaka sasa hivi iliyofikia ni kuweza kuanza kuhamisha project zote ambazo zilizokuwepo katika ile eneo la serikali pamoja na kijiji cha Dundua ambacho kipo katikati ya eneo. Wananchi wote vipando vyao tayari wameshalipwa. Swala limeshamalizwa zamani. Kilichobakia ni kuhamisha hicho kijiji, kukipeleka, kuhamisha. Kuna nyumba zinajengwa Dundua, wataenda kuhamia huko kupisha ujenzi.
hili eneo kama itafanikiwa vizuri kumaliza, manake linaweza kuwa ni solution ama utatuzi wa tatizo kubwa ambalo limekuwa likikabili Zanzibar kwa muda mrefu sana. Kama unavyoona si eneo rahisi sana mtazamaji, kama hivyo unavyoliona wewe, ni moja kati ya eneo liko mbali kidogo na inakulazimu kwamba ujipinde kweli kweli kufika eneo hili, lakini kweli inaonyesha dhamira ya serikali ya wazi kwamba kama kutajengwa gati hiyo basi kama wanavyotegemea kutakuwa na solution kubwa ya upatikanaji wa mafuta na kukua kwa bandari nyingi ama kukua kwa sekta muhimu ya bandari hapa Zanzibar. Twende wote leo tunao ZURA, tunaangalia namna ambavyo wanatekeleza ilani, na sasa tukaone kijiji ambacho kipo na dhamira ya serikali kuwahamisha wananchi hao kuwaweka katika nyumba maalum ambazo zimeweza kujengwa. Tutaona je, nyumba zimefikia hatua gani na kijiji kikoje? Twende wote mtazamaji. Utekelezaji wa ilani ya CCM unagawanyika katika nyanja nyingi sana.
Lakini hapa ni katika eneo ambalo la mradi wa kijiji cha Dundua ambacho Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Daktari Ali Mohamed Shein imelazimika kuhamisha wananchi zaidi ya 22 katika kijiji cha Dundua ili kutoa nafasi ya kujenga barabara yenye uwezo wa zaidi ya mita 30 ili kuimarisha mradi wa eneo hili la Mangapwani. Hizi unazoziona ndio nyumba ambazo na hatua ambazo zimefikia sasa hivi. Nyumba hizi watahamishwa wananchi kutoka katika kijiji hiki cha Dundua ili kupisha ujenzi wa barabara na kisha kuona namna ya utekelezaji. ZURA, watu wenye dhamana ya kusimamia mradi huu. Moja kati ya maafisa ambao niko naye, bwana, niambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Zuberi Mohamed. Serikali wameamua kujenga nyumba hizi kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi wa kijiji cha Dundua ambao watahamishwa kwenye kijiji chao kupisha ujenzi wa bandari ama kupisha ujenzi wa miundombinu ya mafuta na gesi ambao ndio mradi mkubwa wa Mangapwani ambao Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeamua kuwekeza hapo. Kwa hiyo wananchi wa Dundua watahamishwa kwenye kijiji chao, na hizi nyumba mnazoziona ndio tunazijenga kwa ajili ya kwamba zikiisha tutawahamisha wananchi kule, tutawaleta hapa, na kule kijijini kwao tutavunja kwa ajili ya kujenga hiyo bandari ya miundombinu ya mafuta na gesi.
Wananchi hawa mlikaa nao vikao zaidi ya mara ngapi?
Tumekaa vikao vingi kwa sababu lilipokuja wazo hili serikalini tulisema kwanza jambo muhimu ni wananchi wenyewe, kwanza tuwaambie nia ya serikali na adhma yake kwamba tunakusudia kutanua miundombinu kwa ajili ya maslahi mazima ya Wazanzibari, na tukakaa nao kwa mara moja na mbili tatu, ama tukakaa nao kwa vikao vingi, tukazungumza nao na mwisho wa siku tukafikia mwafaka, tukakubaliana hivyo, na mwisho wao wakakubaliana kwamba tujenge nyumba. Sasa wenyewe walipokuwa wanazungumza sema sisi tuko tayari kuhama, lakini tupate nyumba zetu kama kawaida, lakini tupate msikiti, tupate madrasa, tupate na nursery school. Serikali kwa sababu ilikuwa na nia njema kwenye hilo, tukakubaliana nao na tukawaambia kwamba sisi baada ya nursery school tunakuongezeni na soko na kituo cha afya, kwa sababu tunajua tukijenga kituo cha afya hapa na wananchi wengine wa maeneo ya Mangapwani na Bumbwini watafaidika na hilo. Nyumba hizi ambazo mnaziona idadi yake ni nyumba 31, nyumba 29, kila nyumba moja ina vyumba vitano. Nyumba ya vyumba vitano imeharimu jumla shilingi milioni 53 za Kitanzania, na nyumba tatu ambazo zipo ni nyumba za vyumba vitatu vitatu ambazo kila nyumba moja yenye vyumba vitatu imeharimu jumla shilingi milioni 48. Kwa mujibu wa mkataba wetu huu, kwa sababu wajenzi ni vikosi vya SMZ, kwa sababu katika moja miongoni mwa mbinu ambazo tunazitumia Zanzibar sasa hivi ni kuviimarisha vikosi vyetu kuwa ni vyenye kuzalisha. Matofali ambayo yamejengewa nyumba hizi yamezalishwa na kikosi cha JKU ambacho ni kikosi cha Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Nyumba ya 16 katika kijiji hichi zinajengwa na kikosi cha mafunzo, lakini na nyumba 15 zinajengwa na kikosi cha KMKM. Mradi huu matarajio utakamilika na nyumba hizi zitakamilika mnamo mwezi wa pili mwaka 2020, zitakuwa tayari kwa kuhamiwa. Wananchi wale wanakaa kwenye nyumba za kawaida sana, kiasi ya kwamba ili wafurahi wahakikishe kwamba tukija kwenye nyumba hizi watakuta kuna umeme ndani yake, ambapo kijijini kwao walipo sasa hivi hakuna. Kwa hiyo utakuta ni completely kama zinavyoonekana ni nyumba za kileo, kiasi ya kwamba hata ukiambiwa ni mara mbili ya zile ambazo tunawahamisha, kwa sababu serikali ilikuwa na nia njema kwa wananchi wake. Kwa sasa hivi yani kwa kweli wanahamu huu mradi umalizike, kwa sababu ukiangalia wanachokitarajia ni kikubwa zaidi ya huu mradi, kwa sababu wao wanatarajia kumaliza mradi huu na shughuli zingine za zilizokusudiwa na serikali ziende. Ujenzi wa bandari ya mafuta na gesi katika kijiji cha Mangapwani ama kama eneo la Mangapwani ni sehemu ambayo itafungua mianya ya kufanya biashara na sehemu ya ajira, kwa sababu katika maelekezo ambayo yametoka na serikali, zile nafasi zote ama zile kazi zote ambazo hazihitaji utaalamu wa juu, namba moja wa watu ambao wanapaswa kuajiriwa na kufanya kazi hizo ni watu wa eneo la Bumbwini na Mangapwani. Kwa hiyo watu wa kijiji cha Dundua na watu wa Bumbwini wanasubiria hizi nyumba zimalizike kwa hamu ili wahame katika kijiji chao, waje wahamia katika nyumba hizi ili wapishe serikali ifanye mradi na wao waendelee kupata shughuli zao za ajira.
Naitwa Musa Ali Khamis, shehe wa Shehe Bumbwini Kidanzini. Wananchi wangu wamelipokea vizuri sana kwa sababu baada ya kupata ile taaluma kutoka serikali kuu kuhusu hasa na masuala ya mradi ule wa mafuta na gesi, basi kushakuelimishwa pale na kushajishwa, imebidi wamekubali na wamelipokea vizuri sana tu ili swala. Sasa hivi nyumba wanaona zinamalizika wao, na hisi kwamba wanachokisubiri wao ni kumaliziwa hizi nyumba na kukabidhiwa kila mmoja aishi hapa kwa salama na amani. Wananchi wa shehia yangu wanaosubiri kwa hamu wa mradi, kwa sababu anyway wanafikiria kwamba na wao katika hawa watu ambao watakaofaidika katika huo mradi basi ni wale wanakijiji, kwa sababu pia tuliomba kwamba serikali iwaangalie zaidi wale wanakijiji, Hasa wale ambao watakuja kuhamia hapo, kwa vile wameondoshwa katika makazi yao yale ya kudumu pale, basi ina maana ule mradi utakapofika watizame wao, na wao bila shaka wana imani kwamba watafaidika na huo mradi utakapokuja. Mie maoni yangu kwa wananchi wa eneo hili pamoja na wananchi wa eneo la Dundua ambao wale watakaokabidhiwa hizi nyumba, cha msingi kwanza washukuru kulingana na mradi ulivyokuja, lakini pia watakapopewa hizi nyumba wazitunze, wazienzi kama zitakapokuwa zimejengwa, tunavyoziona kwamba ziko katika hali nzuri. Kwa hivyo na wao waendelee kuzitunza ili na wao wajisikie kwamba wako katika furaha na maisha mazuri.
Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Maji na Nishati ni moja kati ya mamlaka muhimu sana kwa ustawi wa maisha ya watu wa kila siku. Kama nilivyosema kwamba ili maisha ya watu yastawi yanahitaji vitu vingi sana, lakini nishati na maji ni moja kati ya mambo muhimu sana. Tutapata nafasi ya kujua historia na taasisi hii iko katika hali gani. Je, ilani ya CCM imetekelezwa kwa asilimia ngapi? Tutajua. Mkurugenzi, karibu sana katika kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui ambacho kinatupa fursa leo tuambie, je, umetekeleza ilani ya CCM kwa asilimia ngapi? Tuanze na hili.
Jina langu naitwa Haji Kale Haji, ni mkurugenzi mkuu wa kwanza wa mamlaka hii ya udhibiti wa huduma za maji na nishati hapa Zanzibar. Ni kwamba mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati ZURA imeanzishwa mwaka 2015 kusimamia sekta ya maji na nishati hapa Zanzibar. Tunapozungumzia sekta ya nishati tunazungumzia umeme, mafuta pamoja na gesi asilia. Kwa sasa mamlaka ni kwamba ina wafanyakazi wasiopungua 67 na ina ofisi zake tatu. Ofisi ya kwanza ni hapa ambayo tupo hapa Maisara. Ofisi nyingine tunalo tawi letu pale Gulioni, jengo la ZSTC, na tuna tawi letu la Pemba. Mamlaka ilianzishwa kwanza ni katika sera za serikali za kuweza kuimarisha sekta za maji na nishati hapa Zanzibar, kwa sababu kulikuwa hakuna msimamizi. Kwa hiyo iliamua kuanzishwa hii mamlaka ili iweze kusimamia huduma hizi ziweze kupatikana kwa ufanisi zaidi, lakini na vile vile kuweza kusimamia bei za bidhaa hizi za mafuta pamoja gesi, umeme pamoja na maji, kuhakikisha vile vile kwamba wananchi wanazipata huduma hizi kwa uhakika. Kwa hiyo hii ni kazi ya moja kubwa ya taasisi yetu. Kama tunavyoangalia hizi huduma ambazo nimezitaja ni kwamba zinamgusa moja kwa moja mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo ZURA ni taasisi muhimu hapa Zanzibar, kwa sababu ukija kwenye sekta ya mafuta, yakiadimika mafuta kidogo, tunaona hali yenyewe inavyokuwa mtaani. Watu hawawezi kwenda kazini. Kwa hiyo na kama hawajaweza kwenda kazini, maana yake ni kwamba hata shughuli zenyewe za kiuchumi zinakuwa zinasimama ama zinaathirika kwa kiasi fulani. Lakini vile vile sekta ya maji kama tunavyoiona, maji ni uhai, maji ni muhimu kwa ustawi wa binadamu. Tuna sekta ya gesi. Sasa hivi wananchi wetu wengi wanaelekea katika kutumia gesi zaidi badala ya kuni katika kama nishati muhimu ya kupikia kwenye majumbani. Vile vile yani, kuanzishwa kwa ZURA ni moja katika utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Na tunatekeleza ilani hiyo ibara ya 96 ambayo iko ukurasa wa 155. Ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020 imeeleza kuanzishwa kwa sera ya mafuta ama sera ya nishati hapa nchini. Kwa hiyo ndani ya sera ile ni kwamba ndio kuna uanzishwaji wa mamlaka yenyewe ya udhibiti wa huduma za maji na nishati. Ilani mimi niweze kusema kwamba tumeitekeleza kwa karibu 100% kwa sababu kama tunavyoona sasa hivi upatikanaji wa mafuta kwa kweli umekuwa ni mzuri, mafuta yanapatikana kwa wakati. Maji, tumeona jitihada za serikali yetu katika kutekeleza hiyo ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ni kwamba kuna uboreshaji mkubwa wa miundombinu na upatikanaji wa maji nchini. Kuna matangi yale ya Saateni ambayo yanajengwa sasa hivi, kuna matangi ya Kilimani hapa Mnara ambao yanajengwa. Kwa hiyo yote ni katika kutekeleza ilani ya chama chetu kitukufu cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niseme tu ni kwamba mamlaka imeweza kwa kiasi fulani katika sekta ambazo tunazisimamia hizi ni kwamba imeweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa 100%. Lakini jingine ni kwamba Sasa hivi moja katika sera ya chama ni kuimarisha miundombinu ama maeneo, mazingira ya kufanyia kazi kwa wafanyakazi. Sasa hivi hapa Maisara ni kwamba tunajenga jengo la makao makuu ya mamlaka, lakini na vile vile tunaijengea na wizara yetu. Kwa hiyo jengo lile ni kwamba litakuwa na nafasi kwa ajili ya wizara pamoja na idara zake, lakini na vile vile kwa mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati. Jengo hili ni kwamba hadi sasa pesa ambazo tumelipa ni kama dola bilioni 6.2, lakini hadi kukamilika kwake ni kwamba tutatumia kiasi cha dola 19.9 na liko katika hatua za mwisho kabisa kumalizika. Tunategemea mwezi wa Februari mwishoni tutakabidhiwa hili jengo. Kwa kweli mamlaka ni katika taasisi ambazo kwa hapa Zanzibar imejitahidi, kwa sababu mamlaka imeweza kujitegemea katika kipindi kifupi tu. Katika kipindi cha miaka miwili tangu ya kuanzishwa kwake, mamlaka tayari ilishaweza kujiimarisha, kujiendesha yenyewe bila kutegemea ruzuku kutoka serikalini. Kwa hiyo yenyewe imekuwa inachangia sasa serikalini mamlaka. Kwa hiyo kuwepo kwa mamlaka kwa upande mwingine vile vile kumeongeza pato lenyewe la serikali, lakini sio hivyo tu, hata katika sekta ya mafuta. Tumeimarisha udhibiti katika uingiaji wa mafuta nchini pamoja na kwenye vituo. Kwa hiyo na kwa upande wa Pemba vile vile tuna ofisi yetu kama nilivyosema hapo mwanzo, tawi letu la ZURA Pemba ambalo vile vile linafanya kazi nzuri kwa usimamizi wetu, na vile vile tuna nia ya kujenga jengo kuanzia mwakani, tutajenga jengo Pemba. Sasa hivi ni kwamba tulikuwa tumepewa kiwanja tayari pale Tibirinzi, lakini kutokana na hali ya lile eneo tumeamua tutafute eneo jingine zaidi. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea, tunasubiri kupata hicho. Tumeshatenga pesa kwa ajili ya ujenzi wa hizo office Pemba, lakini tunachosubiri sasa hivi ni kupata hilo eneo mbadala badala ya lile ambalo tulikuwa tumepatiwa mwanzo. Lakini vile vile tukija kwenye usimamizi wa huduma za mafuta Pemba pamoja na umeme, ni kwamba kama tunavyofanya Zanzibar, tunafanya shughuli za kuweka alama mafuta, tunafanya shughuli za ukaguzi, tunahakikisha kwamba na wananchi wa Pemba na wao vile vile wanapata mafuta bila ya kuadimika, yani kuna upatikanaji wa mafuta wa uhakika. Kwa vile Mheshimiwa Rais alikuwa na nia safi ya hili kwamba awaondoshee shida wananchi wa Zanzibar, alituelekeza kwamba hebu tujengeni bandari nyingine mpya kule Mangapwani. Kwa hiyo ujenzi wa ile bandari sasa hivi umeshaanza matayarisho yake na yanaendelea kwa kasi kubwa sana, na tunategemea mwakani inshallah 2020 ule ujenzi tunategemea utaanza rasmi. Kwa sasa hivi ni kwamba kuna wananchi, kuna kijiji cha Dundua tunawajengea nyumba sehemu pale pale ya Gongoni, kwa sababu ule mradi utapita kwenye lile eneo lao na zile nyumba ziko kwenye hatua ya mwisho. Lakini vile vile wale wananchi ambao wataathirika na ule mradi tayari tumeshawalipa fidia zao. Kwa hiyo kwa kweli ni kwamba matayarisho ya mradi yanakwenda kwa kasi na tunategemea mwakani mradi utaanza. Lakini mradi huu utakapokamilika ni kwamba tunategemea kwa miaka 100 ijayo Zanzibar haitozungumzia tena suala la kwamba mafuta yanakosekana, kwa sababu kama tunavyojua ni kwamba Mtoni tuna changamoto ya miundombinu yetu pale Mtoni. Lazima tutumie meli ndogo na meli tulizonazo ni ndogo na haziwezi meli kubwa kufunga pale Mtoni. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa meli inakuja na lita milioni 2, siku 5 zimeisha, inabidi turudi tena tupange foleni. Lakini kule hatutopanga tena foleni kwa sababu meli kubwa zitaweza kuja moja kwa moja hadi Zanzibar. Zitashusha mafuta ya kutosha kwa mwezi ama miezi miwili. Kwa hiyo tatizo ni kwamba tutaliondoa moja kwa moja, lakini jengine ni kwamba mapato ya serikali yataongezeka. Kama tulivyosema, mafuta ni uchumi. Na kunapokuwa hakuna mafuta, shughuli zote almost zinasimama. Kwa hiyo kuwepo kwa ile bandari ni kwamba kutaiwezesha serikali nayo kuongeza mapato yake kutokana na hii sekta ya mafuta. Mradi ule wa Mangapwani tunavyokusudia utakwenda kwenye phase mbili ama kwenye hatua mbili. Hatua ya kwanza ni kwamba tutajenga uwezo wa lita milioni 30. Ndiyo lengo letu. Sasa lita milioni 30, sasa hivi matumizi yetu yanafika wastani wa lita milioni 13 hadi 17 kutegemea na msimu wa utalii. Kunapokuwa na msimu wa utalii ni kwamba matumizi yanaongezeka zaidi. Kwa hiyo kutokana na takwimu tulizo nazo ZURA, wakati mwingine tunafika hadi lita milioni 17 ambazo zinaingia hapa nchini. Sasa kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba uwezo uliopo pale Mtoni ni mdogo, na ndio maana wakati mwingine tukichelewa kidogo kupakia katika bandari ya Dar es Salaam ama Mombasa, tunakuwa tunapata haya matatizo ya ukosefu wa mafuta baadhi ya nyakati. Lakini tutakapofungua ile bandari ya Mangapwani ni kwamba haya ni kwamba yataondoka, kwa sababu tutaweza kuleta mafuta ya kuwezesha matumizi ya mwezi mmoja na zaidi. Kwa hiyo tutakuwa na ziada na akiba. Kwa hiyo hata kama meli imechelewa, ni kwamba tayari tunayo akiba yetu, tutaweza kutumia akiba ya mafuta. Kwa hiyo pale tunajenga pamoja na ziada. Lakini sio hilo tu, kama nilivyosema mwanzo ni kwamba tunaangalia katika upeo mpana zaidi. Upeo ambao tunauangalia, ukiangalia bandari za wenzetu kwa mfano ambao wana bahari kama ya kwetu, kwa mfano bandari ya Dar es Salaam ama Mombasa, wao ni kwamba wananufaika vile vile katika uhifadhi wa mafuta. Makampuni ama nchi mbalimbali zinahifadhi mafuta pale kwao, kwa hiyo wao wanapata mapato kutokana na uhifadhi wa mafuta. Lakini vile vile kuna meli hizi za kigeni ambazo zinapita kwenda katika sehemu nyingine za dunia, hizi huwa zinahitaji kununua mafuta kwa ajili ya kufika safari zao. Kwa hiyo nazo tunategemea vile vile tunaweza tukauza mafuta. Kwa lugha yetu ya kitaalamu ya mafuta ni kwamba tunaita international bunkering. Kwa hiyo tunategemea na hilo. Lakini sio hilo tu, vile vile tunategemea kwamba kuna meli hizi ambazo zinakuja kuvua kwa muda mrefu, zinatembea uvuvi wa bahari kuu. Kwa hiyo nazo vile vile badala ya kwenda Dar es Salaam ama Mombasa, na nyingi zinavua kwenye bandari yetu ya Zanzibar, ni kwa moja kwa moja zitakuja zitanunua mafuta hapa kwetu. Kwa hiyo hili litaongeza mapato ya serikali yetu. Naomba niipongeze serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni sikivu na imeweza kuwasikiliza wananchi wake. Lakini vile vile kuna kamati ya mawaziri 6 ambayo imeundwa na serikali yetu tukufu kwa ajili ya kusimamia ule mradi wa Mangapwani. Kwa kweli hii ilitusaidia sana kwenda kuzungumza na wale wananchi, lakini vile vile nimshukuru na sheha wa eneo la Kigongoni, mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Bwana Rajab, kwa kweli amekuwa nasi bega kwa bega kuongea na wale wananchi hadi wameweza kutuelewa na wameuelewa ule mradi na wamekubali kwa hiari yao kupisha ule mradi wa maendeleo. Lakini na wao vile vile kwa kweli tumewapelekea maendeleo, kwa sababu katika kuwalipa fidia, tumewalipa fidia ya vipando vyao, lakini na vile vile hata mwananchi ambaye alikuwa na kibanda cha makuti tumemjengea nyumba mpya ya kisasa ambayo tunategemea mwezi Machi tutawakabidhi zile nyumba. Tunajitahidi kutoa elimu kwa semina, makongamano, lakini kwenye TV na radio, na wananchi tumekuwa tunawahimiza kwamba kunapotokea tatizo lolote ni kwamba watupigie simu moja kwa moja. Tuna namba yetu za bure, unaweza kupiga simu ZURA 0774 87 12 12. Na saa 24 ni kwamba tunapokea simu na tunawajibu. Lakini vile vile tumeweka ule utaratibu wa malalamiko, kwa sababu kilivyo ni kwamba kwa mfano imetokea shoti kwenye nyumba yako, pengine imesababishwa na shirika la umeme. Utaratibu ulivyo ni kwamba kwanza unaanza kuzungumza na shirika la umeme, hukuridhika unakuja kwetu sisi ZURA. Kwenye sekta nyingine hali kadhalika. Kwa hiyo ofisi zetu zipo wazi na tunajaribu kuwaelimisha wananchi wajue kwamba ZURA ipo kwa ajili yao. Kuna njia mbili za kuwasilisha malalamiko yao. Kwanza ni kwa njia ya email, wanaweza kutumia moja kwa moja kwenye email address ya mamlaka ambayo ni info@zura.go.tz, ama wanaingia moja kwa moja kwenye website yetu na kuna link ya kuweza kutuma malalamiko. Lakini vile vile ni kwamba tuna namba ya bure, wanaweza kupiga bure kwa namba 0774 87 12 12.
Mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui, bado tuko na ZURA, tuko kisiwani Pemba, tunatazama namna ambavyo ZURA wanafanya kazi. Inatulazimu moja kwa moja kuja katika sehemu hii ambayo mafuta yakifika Pemba huhifadhiwa. Lakini kabla ya kufika, mafuta Pemba yanaletwa kwa njia gani? Ungana nami tuende tuweze kuona moja kwa moja kwamba tupo kwenye meli ambayo imekuja kuleta mafuta. Nataka tuangalie.
Abdul Azim Ridwan Muhammad ni mkaguzi mafuta ZURA Pemba. ZURA ianzishwe, hii imesaidia sana manake, na ukatikaji wa mafuta haijawahi kutokea, au hata kama ikitokea inatokea kwa masaa machache, halafu aidha meli imechelewa au kuna tatizo kidogo limetokea, lakini inakuwa Vyovyote vile anakuwa mafuta yanaendelea kuwahudumia wananchi mpaka tunafikia hatua, yani haijawahi kutokea kwamba yakakatika kabisa.
Ikakatika depot hamna kabisa.
Hapana, haijawahi kutokea. Kisha kufika meli, tunatoka na boti kama hivi, tunaenda kwenye meli. Tukifika kwenye meli, tunachokifanya ni kuyapima mafuta ni kiwango gani yamo, manake quantity, amount tayari, yani lita ngapi zipo. Je, zile lita zilizokuwepo zinafanana na tulivyoambiwa lita zinazotakiwa kuja? Badala ya hapo tunafanya hesabu, tunayapima, kisha kupima tunafanya hesabu. Wakati wa kufanya hesabu anakuwepo mhusika wa meli tayari, surveyor wa SGS kwa sasa hivi, GAPCO wenye wao na sisi ZURA na ZRB na TRA. Kwa sababu ZRB, TRA wao wanadili na kodi tayari, sisi tunadili na levy, tozo tayari, na SGS surveyor maana yake yeye ndio anahakikisha ule mzigo uliotoka kule umekuja hapa ndio ule ule tayari, na GAPCO ndio mwenye mzigo, kapteni yeye ndio alousafirisha ule mzigo kuuleta hapa. Kwa sote tunafanya hesabu pamoja, afu tuna hesabu zinatupa jibu, afu tunahakikisha kwamba ule mzigo uliotoka kule ndio ni sawa sawa na uliofika. Badala hapo sote tunashuka kabla meli haijaanza kushusha, sote tunashuka tunaenda depo. Depo manager atatoa go ahead, mafuta yaende baada ya kufanya yani kuclear huku tayari kwamba sasa yuko tayari, wataongea na wahusika huku, mafuta yatapelekwa kule. Mafuta yakifika kule tunayasubiria mpaka anamaliza kushushwa. Na kabla ya kushushwa mafuta kwenye matangi pia huwa tunafanya hesabu. Tunaangalia mafuta ambayo yapo kwanza ili upate ile difference, ndio utajua kwamba haya ndio mafuta yaliyoingia. Kwa hiyo ikifanyika hiko, baadaye tunakaa tunafanya hesabu, tunajua mafuta yaliyoingia kiasi gani, halafu shughuli nyingine za uuzaji wa mafuta zinaendelea.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama. Big up, big up CCM.
Tupo ndani ya MT Ukombozi 1 ambayo ni meli ya mafuta na tuko kisiwani Pemba hapa tukishuhudia kazi kubwa ya ufanyaji shughuli nyingi ambazo anafanya hapa. Kama unavyoona meli ndio imefika alfajiri hii hapa. Baada ya kufika na kutia nanga, tayari bomba maalum linapelekwa katika eneo maalum la kutia mafuta, hilo hapo kama unavyoliona. Sasa kazi iliyokuwepo ni kushusha mafuta kuyapeleka kwenye matenki haya yaliyopo hapa Wesha. Niko na mwenzangu wa ZURA ambaye tunapiga story mbili tatu kujua namna ambavyo mamlaka inavyosimamia yale majukumu muhimu ambayo wamepewa, hususan kisiwani Pemba, sehemu ambayo pengine ukitazama kidogo imejitenga na mji wa Unguja kwa takriban nautical mile nyingi za maji. Ndani ya meli ambayo sasa kama unavyoona mbele yako hapa, wenye majukumu wanashughulika na kutengeneza utaratibu ili mafuta yaweze kushuka hapa kisiwani Pemba.
Kufanya pale test ZBS Unguja, huwa yanakuja mafuta huku yakiwa yako salama, kwa sababu yanakuwa tayari yashaikwa seal na surveyor SGS tayari. Maanake yeye anahakikisha kwamba haya mafuta yaliyotoka kule yanakuja huku yawe yako ni yale yale, maanake na yako salama, yanakuwa na seal. Na wakati wa kukata seal ikifika hapa, maanake tunakuwepo sisi sote tunashuhudia kwamba seal sasa zinakatwa zile zile ambazo zimetoka Unguja. Tupo ZURA, hatujai kukamata mtu amefanya uchakachuaji. Tunapozungumzia uchakachuaji, mara nyingi tunazungumzia uchanganyaji wa diesel na mafuta ya taa tayari. Na hiyo kesi hatujai kukamata kwenye vituo vya mafuta toka ZURA ianzishwe, maana ianze kufanya operation zake Pemba tayari. Lakini magendo yapo. Magendo huwa yanatokea Mombasa tayari. Sio rahisi sana kwa ruti ya Dar Pemba. Mara nyingi wanasema ni Mombasa Pemba kwa sababu ni karibu Pemba, yani Mombasa na Pemba. Wanasema wengine kwamba hizi meli ambazo zinaleta mafuta zinatoa ship to ship transfer, ijapokuwa hilo hakuna mtu ambaye ameconfirm kwamba ni kweli ni hivyo. Kuna wengine wanasema mafuta ya banka ambayo wananunua kwa sababu wanakuwa bei yake ni ya chini kuliko bei ya mafuta ya diesel
Banka na mafuta ya meli.
ya meli tayari.
Yes.
Maanake wanaonunua mafuta ya banka wananunua cheap, halafu baadaye baada ya kuwatumia kwa ajili ya meli wanayarudisha tena mtaani tayari, yanauzwa kwa bei ya diesel. Mshaelewa? Na nadhani kuna tofauti kama shilingi 40 Kama shilingi 40, wakati kawaida faida ni shilingi 100. Kwa mtu anaona akipata 140 mambo yanatembea.
Jina langu ni Abdalla Kijumu, ni surveyor kutoka kampuni ya SGS Tanzania Superintendents Company Limited. Mafuta ambayo imekuja katika utaratibu maalum, maana yake imepitia katika pointi zote muhimu za kulipa kodi na kuhakikisha kwamba bei inabakia ikiwa katika ubora wake ule ule, kwa maana taasisi zote zenye kuhusika ziwe zinapata faida ambayo inastahiki. Sasa mtu wa magendo ni kwamba ananunua mafuta kwa njia ya magendo, amenunua kwa bei rahisi, na hata anapokwenda kuuza anakwenda kuuza katika mazingira ambayo hakupata kuingia katika utaratibu maalum wa kodi hizi. Kwa hiyo ana make profit hata ikiwa ni shilingi moja ni kubwa, kwa sababu kule yeye amenunua kwa bei ambayo sio rasmi. Yaani maji ni yako katika aina mbili, kuna free water na suspended water. Sasa sisi tunaotaka kuyatafuta ni free water, maji yana maji, lakini suspended huwezi ukayatofautisha ndani ya
Kwa sababu ni kimiminika.
Ni kimiminika, yes.
Hayayo huwezi ukayatoa. Sasa free water ndio ambayo tunakwenda kuyaangalia kwamba free water ipo ndani ya maji, kwa maji yetu, I mean mafuta yetu hayana maji. Sasa ni settlement tu ndo ambayo unaweza kuyaondoa maji ambayo ni free water, ni settlement. Kwa hiyo midhali mafuta kuyaacha na settlement huwezi uka nini. Na kwa kuthibitishia hilo, hata email inapokwenda kupakia, ikishakupakia imeshamaliza, inakaa saa nzima au masaa mawili, itategemea watu watakavyokubaliana, kwa ajili ya mafuta yapate kuseto, watu waangalie kuna free water.
Na Justice Cyprian Makubi. Mimi ndo meneja wa Gapco Pemba, depo ya Wesha. Magari mengi au vyombo vingi vya diesel wanaovitumia, wanaoviendesha sio vyao. Wewe nilikwambia gari chako kispasio, si nenda chochoroni, si wapi vitongoji kuna mafuta, hutakubali. Lakini mtu wa gari ya abiria, si gari ya mawe, gari ya mzigo, ndio utakuwa hapo ndo urahisi, ananunua mafuta ya rahisi, anapeleka kwa tajiri hela kidogo, nyingi anabaki nayo yeye. Tatizo ni hilo kwamba mafuta, magari mengi yanatumia, yanafanya biashara, wao wanafanya biashara sio yao. Ukileta petroli hapo huwezi kuiuza. Kila mtu anaogopa kigari chake kakopa, hawezi kwenda kutia mafuta chochoroni. Lakini kwa mtu wa daladala watakufuata wote. Wanaambia pale panadumu lita 20 35,000, kwa nini aende kanunue sheli 43,000? Hawezi kufanya hivyo, atakwenda kule. Sasa ile trip mbili yanapata 2 kwa 1. Kama apeleka hela kwa tajiri 40, anapeleka 40, atabaki na laki. Kwa hiyo maana unaona watu wengi mafuta mengi yanayokuja ambayo yanaisha haraka ni diesel. Kwa sababu kwanza gari moja inachukua mafuta mengi. Kwa mtu akiwa na lita zake 500, 200 anajua gari 10 ngapi zinamaliza.
Mi bwana naitwa Edi Kishore, natokea Machomane Chake Chake Pemba. Ni nafanya kazi ya teksi hususan katika sekta ya utalii tokea mwaka 1999 mwishoni, tuseme 2000. Mimi si muumini wa kudili na vitu vya magendo. Naipenda gari yangu na napenda serikali ipate mapato, kwa sababu ninaponunua mafuta petrol station najua yako salama na nitajua wapi pa kucomplain. Mimi tokea nianze biashara hii nanunua mafuta kwenye petrol station hii hapa, ambapo najua ikitokea fault yoyote nakuja kuwakamata wao na washika wao na complain. Lakini once ninapokwenda kununua mafuta ya magendo, nani nitamshika once nitakapoharibu gari yangu? Kitu cha thamani cha milioni 16 unakwenda kuua kwa shilingi, kwa kukimbia gharama ya shilingi tofauti ya shilingi 2000 3000. So far kwanza magendo ya mafuta niwaambie kwa yamepungua, kwa sababu sasa hivi nikielekea Makangale ambako na Msuka ilikuwa ndio sehemu kubwa sana, tuseme pengine ya mianya kupitisha vitu hivyo. Sasa hivi kule wa KMKM wamepiga kambi kule, wanakaa kule kwa muda mrefu, usiku mchana. Mimi nafanya kazi kwenye bahari vile vile kwenye maboti, na kuwa nawaona hawalali, wanaziba hata si mianya ya mafuta tu, hata magendo ya karafuu kwa sasa yamepungua kwa asilimia kubwa. Mi I wish kuwa haya masuala yangemaliza kabisa kabisa, serikali itafute njia ya kuweza kuzuia hivi vitu moja kwa moja ili imalize mzizi huu wa fitina huu. Lakini kwa kweli kwa asilimia kubwa magendo ya mafuta yamepungua.
Waache kununua mafuta sehemu ambazo hazihusiki, kwa sababu usalama wa vituo, mafuta ambayo kwenye vituoni sisi tuna uhakika nayo, kwa sababu tunafanya ukaguzi toka yanaingizwa kwenye meli, tunapokea, tunahakikisha yanakuwa salama, na pia tunapita vituoni kuhakikisha kama unavyotuona na GFI hapa.
Gari za siku hizi Hazikai. Na bwana gari zamani bwana pijo si zamani zinaweka mafuta kweli. Siku zinaweka mafuta taa bwana. Gari itadumu vipi? Kuna tatizo hata bandarini kuna mtu analalamika, yani hata hizi barabarani. Mtu hajui tozo ni nini, ada ni nini, kodi ni nini. Yeye akienda pale license anaona mimi nimeshalipia si nini. Sasa unaona kabisa hapa pana shida ya elimu. Hajui hapa hii ni fee, hii ni levy, hii ni kodi au hajui. Kwa sababu napo kuna kazi kubwa sana ya kufanya watu waelewe. Hata mtu akilipa wafeji, mimi TV yangu nimelipa sio 20,000 kwenye meli, bado tena ananiambia sijui nilipe nini. Hajui kumbe kalipa wafeji. Afile kalipa kodi. Kumbe ni gharama ya bandari. Unaona sasa? Sasa hivyo vitu kama hivyo inatakiwa elimu nayo iwe nyingi.
Nilijua kwamba kazi ya chief wa meli yeye ni meli kuiendesha ikafika salama. Hatimaye namkuta hapa, kompyuta iko hapo, printing iko hapo na kitu kinafanyika. Chief, tunatazama ZURA wanafanyaje kazi, mamlaka zilizopewa kazi zinafanyaje? Wewe kwa experience ya muda mdogo ambao uliokuwa nao, ni muda wa miaka mingapi unafanya shughuli hii sasa?
Yusuf Ali Yusuf, Chief Officer wa MT Ukombozi.
MT Ukombozi 1 2.
One. Chief Officer ina maana pale pale wewe ni msaidizi wa kapteni. Kazi unafanya, likitokea tatizo, kwa kuwa sisi kapteni ndio mtu wetu wa mwisho, ina maana tunakwenda kwa kapteni. Lakini sasa mimi ndo nina majukumu haya. Kama kapteni akiwa hayupo naweza kufanya, yupo naweza kufanya. Hii ni kazi ya kawaida tu, tegemea vile uzoefu ulivyo, kuweza kuyabagua mafuta, kuyapakia, kuya nini mpaka kufika nayo hapa.
Hapa unapoona mtazamaji, ndio sehemu ambayo mafuta sasa yanatoka kwenye visima na kuweza kwenda moja kwa moja katika matenki. Hapa ninaye moja kati ya wahusika ambao wapo. MT Ukombozi ina visima vingapi?
Mimi naitwa Hamisi Ame, mimi ni pampu meni. Ina visima 8 kwa 4.
8 Kwa 4.
Ina uwezo wa kubeba tani 2000. Hapo tutaanza kushusha mafuta ya taa. Ni lisali moja tu kwa hayo mafuta ya taa, kwa sababu ni tani 100 tu.
Okay. Baada hapo mtafuata mafuta gani ambayo itashuka muda gani?
Petroli kwa masaa 1.5.
Halafu diesel.
Halafu diesel kwa saa 1.
Baada ya hapo MT Ukombozi itageuza
Itageuza kurudi Zanzibar. Kwenda kuchukua mafuta mengine Dar es Salaam. Tunaweza kuja mara 3, tunaweza kuja mara 2.
Vipimo kwa kawaida huwa hii inatakiwa iwe ni 4.00 tayari part per million. Maana kile kiwango ambacho kinatiwa cha dawa kule kinatakiwa kisome kwenye mafuta part per million 4, 4 part per million kwa kila yani amount ya mafuta. Sasa inapotokea ikashuka ikawa sasa so 4 imekuja kwenye 3 au 3.7 au 3 point fulani, hapa inasoma hii relative standard deviation. Ikiwa imekuwa negative 7, manake tuna uhakika kwamba hapo haya mafuta yamechanganywa ya meli ama waingiza mafuta ya magendo.
Kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya ilani ya CCM imeweza kusema wazi kwamba itaanzishwa mamlaka ya kusimamia. Tulikuwa tunakuonyesha mamlaka ya ZURA yenye miaka 4 sasa toka kuanzishwa kwake, namna gani imeweza kufanya kazi kwa kina. Jina langu mimi naitwa Daudi Ismail, kwa niaba ya timu nzima na washukuru wenzangu ambao nimefanya nao kazi kwa mwaka mzima. Shukrani za pekee zimwendee naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar ambaye kwa kiasi kikubwa amejaribu kuhakikisha kipindi hiki kinakuja kila siku kama ya leo na wakati kama huu. Katibu wa Idara ya Itikadi na Uenezi Bi Catherine Pitanao, tunamshukuru sana na ambavyo amekuwa akituelekeza kwa muda wa mwaka mzima. Nawashukuru Yusuf Alikombo, John Bosco Emilian, Ishaq Rimam, nami Daudi Ismail kwa niaba ya timu yote hiyo na kushukuru sana wewe mtazamaji ambaye kwa muda wa mwaka mzima ulikuwa unaangalia kipindi cha Kutoka Kisiwandui. Tukutane mwaka mwingine Mungu akitujalia, mwaka 2020 katika kutizama je, tunakwenda vipi, tutaelekea vipi. Tutakutana hapo 2020. Nachosema ni Happy New Year, na kutakia in advance heri ya mwaka mpya. Tukutane tena, bye bye.